Juu ya mwezi wa Kiyahudi ambao ulianza kwenye wakati miezi ya kiserikali au miezi ya Kirumi, miezi ya dunia inaendelea. Mungu alizungumza na Wayahudi siku ambayo ametamani kuwatoa wana wa Israeli Misri. Sasa wakati aliposema bado pigo moja wataachiliwa, na akatangazia Musa akamwambia, nenda ukawaambie, huu ndio mwezi wa kwanza wa miezi kwao. Kidunia ulikuwa ni mwezi wa saba. Kwa hiyo mwezi wa kutambulikana kuwa maisha ya Wayahudi yanaenda kujitegemea, maisha ya Wayahudi yameweza kwenda kuwa huru, ulikuwa ni mwezi wa saba wa kidunia. Maisha ya Wayahudi wanakwenda kutumia mifumo ya kwao wenyewe. Kwa hiyo miaka na miezi ya Wayahudi ilipotea kutoka mwaka wa 4000 uliopita. Kwa hiyo hakuna tarehe wala kalenda iliyosomeka juu ya Wayahudi, ni mpaka nyakati Mungu anataka kuwatoa, ndipo Mungu akamwambia Musa, kawaambie wana wa Israeli, huu ndio mwezi wa kwanza wa miezi kwao, na ndio mwaka wa kwanza wa miaka kwao. Kwa hiyo ndio kalenda ya kwanza ya Wayahudi ilianza kuhesabika kwenye maisha ya Wayahudi. Bwana asifiwe. Wakati wanatoka Misri ulikuwa ni mwezi wa saba, na ndio maana naweza nikakudokeza hivi, kwa nini serikali au dunia inatafsiri mwezi wa saba ndio mwezi wa hesabu? Kwa tafsiri ya kawaida ndio mwezi wa kwanza wa miezi ya Kiyahudi. Maana yake ndio mwezi wa kwanza ambao serikali najua hesabu zake zinaweza kukaaje. Kwa hiyo naposema na wewe mwombaji, mwana wa Mungu aliye hai, kuna namna lazima tukae kwenye ramani za kiimani, tukae kwenye ramani za kimapambano, tukae kwenye ramani za kimungu katika ulimwengu wa roho, ili tukapambana na hizi falme zinazodanganya dunia kwenye akili ya watu. Haleluya! Zinazodanganya dunia kwenye ufahamu wa watu. Tuko hapa kanisa la Earthquake International Church, tunakuletea habari njema inayoweza kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Mwana wa Mungu aliye hai, ni somo la mwezi wa kwanza. Kwa hiyo unaweza ukalifuatilia. Tumeanza na somo la namna maana ya mwezi wa kwanza, tutaendelea na mwezi wa pili, tutaenda mpaka mwezi wa 12. Endelea kuyafuatilia haya masomo, yatakusaidia kwenye maombi. Lakini kuna namna yamkini haujaelewa, namba zetu ziko hapo, utatutafuta, tutaweza kujifunza kwa pamoja, lakini pia tutaomba kwa pamoja, lakini pia tutabarikiana kwa pamoja. Lakini wale walio karibu tunawalika kanisani, tunaendelea kujifunza hatua kwa hatua, na maombi ya miujiza na ishara na maajabu na uponyaji yanaendelea mahali hapa. Nikutie moyo, bado haujachelewa, bado haujachelewa. Kuna namna Bwana anaweza kafanya jambo, hutaamini. Kwa jina la Yesu, jifunza haya masomo, yatakusaidia kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.